Asiyependa jeshi letu we mama, saa ngapi? Asiyependa jeshi letu we mama. Aha. Awi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maoni yetu sisi kama askari wa jeshi la akiba wilaya ya Monduli ni kwamba kunakuwa na mawazo potofu mitaani, hasa vijana wengi wanasema kuwa mafunzo haya wanapewa vijana ambao hawana ajira katika jamii. Tunapenda kuwaambia vijana wote kwamba mafunzo haya yapo kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu yaliyotolewa na serikali kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa lengo la kulinda nchi yetu, raia na mali zao, tukiwa kama askari wa jeshi la akiba.
Mazumuni ya mafunzo haya ni kuwaandaa wananchi wazalendo kuwa tayari katika kushiriki kikamilifu katika suala zima la ulinzi na usalama wa taifa letu. Ni matumaini yetu kuwa mafunzo haya yamewajengea uwezo wa kushiriki bila woga wala kubabaika vijana wetu katika kulinda jamii na mali zao, kusaidia katika maafa mfano majanga ya moto, kupambana na wizi wa namna yoyote ile, kusaidia wilaya yetu kwenye shughuli mbalimbali kama watakavyoelekezwa, na kushiriki katika vita sambamba na jeshi kuu. Vijana waliojiandikisha na kumaliza mafunzo haya, jumla ya vijana idadi 137 walijiandikisha kwa hiari yao kupatiwa mafunzo haya kwa mwaka huu wa mafunzo wa 23-24. Wanaume walikuwa 124 na wanawake walikuwa ni 13. Mpaka siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamaliza mafunzo, jumla ya wanafunzi 122 ndio waliomaliza, wanaume wakiwa 111 na wanawake wakiwa 11. Idadi ya wanafunzi 15 walioachisha mafunzo kwa sababu mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu, kushindwa kumudu mafunzo ya vitendo na darasani, utoro uliopindukia na kifo kwa mwanafunzi mmoja ambaye alifariki kwa kugongwa na gari. Mafunzo haya yamechukua muda wa majuma 19 mpaka kufika siku hii ya leo, na yamewafundisha vijana wetu hawa, wamefundishwa uaminifu, utii, nidhamu nzuri, uhodari na ukakamavu wa kijeshi kwa lengo la kuitumikia nchi yetu na wilaya kwa ujumla wake.
Mkuu wa wilaya, hapa nilipo nimeagizwa na mkurugenzi wa SUMA JKT, tuna uhitaji wa vijana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya ya Monduli tuna ushirikiano nao bega kwa bega na wanatupatia vijana weredi, wakakamavu na wazalendo wa nchi hii.
Na kwa siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kujumuika na wapiganaji hawa ambao wamehitimu mafunzo haya. Tulitegemea tungeleta wanafunzi wengi kwa mwaka huu, kwa maana wale vijana wanaolinda rasilimali za wanyamapori, lakini hatukuweza, tumeweza kuleta mmoja, na ni kuahidi tu kwamba kwa siku zinazokuja tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye haya mafunzo kwa kuleta vijana.
Nyinyi mmekula kiapo, tunaomba mtunze na kuzingatia viapo vyenu. Amesema Shaya hapa, akasema ukishakula kiapo, ukishakuwa ni sehemu ya jeshi kwenye nchi, ukiambiwa, ndio maana wakiambiwa mbele tembea, wao ulizaji mpaka wapi? Kazi ni kufanyaje? Ukiambiwa nyuma geuka, huwa haulizi kuna nini? Kazi ni kufanyaje? Ni kugeuka. Kwa hiyo tunzeni viapo vyenu. Kwa kumalizia, lile la kusisitiza wazazi kutokudharau mafunzo kama haya. Unajua jamani, hata kumjengea mtoto kakamavu ni faida, au sivyo? Hivi hamjaona alivyokuwa anapita hapa, nani kufurahia kuona ile? Maana kufurahia yule binti alivyokuwa anaongoza kwa ile nani ya mwisho, ile gadi ya mwisho hapa. Hawa mkuona jamani?
Niwapongeze tena vijana oye! Jeshi la Akiba oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ndizo tunataka serikali ifanye.